Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki, ni kuomba ukae. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe sana. Mwambie umetamani na kuchagua fungu jema. Mwambie kwa sauti, umetamani na umechagua fungu jema. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kama neno la Mungu lishivyo kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo umetamani kufika nyumbani mwa Bwana ili uweze kusikia neno la Mungu litakalo kufanya wewe imani yako iimarike, isitikisike, imani yako izidi kukua na kuongezeka hata kufikia hatua ya kuhamisha milima. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Leo ni siku ya Jumatano. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya Jumatano ni siku gani maalum? Siku ya mafundisho. Sema kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na leo natamani tukakumbushane kidogo kwa habari ya kuelewa sababu ambazo husababisha maombi kutojibiwa. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika elewa sababu tatu za maombi yasiyojibiwa. Sababu tatu za maombi yasiyojibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko sababu nyingi, lakini leo muona tuangalie hizi sababu tatu, na nakumbuka tuliangalia sababu nyingi, lakini leo Roho Mtakatifu ameona tukumbushane hizi sababu tatu zinazosababisha maombi yetu yasijibiwe, aidha kwa haraka au kutokujibiwa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Na sababu hizo ni kama zifuatazo. Namba moja ni kuzira au kukosa uaminifu. Kuzira au kukosa uaminifu. Lakini namba mbili ni maombi ya namba mbili ni maombi ya mazoea. Maombi ya mazoea. Lakini namba tatu ni kuomba kwa nia mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie leo, tuangalie kuzira, manunguniko na mazoea. Hayo matatu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaandika, unaweza ukaandika kitabu cha Luka 21 mstari ule, tutasoma mstari ule wa 19. Luka 21 mstari ule wa 19, Biblia inasema, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Nini lengo la andiko hili? Mungu anatufundisha kwamba subira itakufanya wewe kuweza kujiponya mwenyewe. Itakufanya wewe uweze kustahimili mpaka siku ya kupokea uponyaji wako, mpaka siku ya kupokea jibu lako. Lakini ukikosa uvumilivu, ukikosa subira, ukazira. Maana yake itafika wakati utaona kana kwamba Mungu hakusikii. Na utakapofikia hatua hiyo, maana yake utaacha kuomba. Na utakapofikia hatua ya kuacha kuomba, maana yake ndio umepoteza muujiza. Maana neno linasema subira yenu itaziponya nafsi zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ukisoma tena Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa pili, alafu tutaruka tutasoma 17. Biblia inasema, maana ninyi wenyewe najua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mstari ule wa 17 anasema ombeni bila kukoma, kwa sababu ya kujua ya kwamba Bwana anaweza kuja kama mwivi, basi akatu alert, akatupa kuwa makini kwamba katika kuomba tusikome, tuombe bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu hatujui saa wala siku, na hata katika swala lolote linalokuhusu wewe, shida yoyote ambayo unatamani Mungu aweze kukutendea, yaani unatakiwa uombe bila kukoma, kwa sababu hujui ni lini Mungu amekusudia kukujibu. Kwa hiyo lazima uwe na subira, lazima uhakikishe ya kwamba unakuwa na uvumilivu wa kutosha, hata kama utaona mambo yanachelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo swala la kuomba ni swala endelevu. Swala la kuomba ni swala la kusubiri kitu usichojua kwamba kinakuja siku gani. Kwa hiyo uvumilivu ni wa lazima, na lazima uhakikishe ya kwamba haufikii mahali ukazira au ukaachilia, ukakata tamaa, ukaona sasa basi. Amen. Amen. Itakuwa kama jinsi tulivyojifunza kwa habari ya changamoto. Changamoto inaweza ikaja na usipokuwa na subira kusubiri, ukijua kwamba wewe hauko peke yako kama mtoto wa Mungu aliye hai, kwamba wewe umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Na kwa sababu hiyo unatakiwa ujue kwamba wewe kama mtoto wa Mungu, Yesu anakaa ndani yako kama neno liishivyo. Na kama Yesu anakaa ndani yako, manake hauko peke yako. Kwa unapopita katika changamoto au jaribu lolote, lazima uwe na uvumilivu, ukijua ya kwamba ninaye mtetezi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia hata Jumapili tukajifunza kwamba huyu Yesu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu, hakuna aliye juu yetu. Yaani hii ni tafsiri ya kwamba usiogope hata katika mazingira yoyote yaliyo magumu. Usiogope wala usikate tamaa, wala usidhani ya kwamba Mungu hajakusikia au hakuoni. Alafu sijajua kwa nini wiki hii Mungu amefuliza sana kutujenga katika mazingira ya kuona hata katika hali ya kuomba alafu ukaona kuna ukimya, usije ukadhani ya kwamba Mungu hakusikii, au usije ukadhani ya kwamba Mungu amekaa kimya. Wakati unapoendelea kuomba, yako mambo ambayo Mungu anayafanya katika ulimwengu wa roho, anafanya maandalizi fulani. Nafikiri tulijifunza, si ndio? Kwamba Mungu hajanyamaza, yuko kazini, na anapofanya sasa mipango yake na taratibu zake za kukuwezesha wewe kupita aidha katika changamoto, yeye anakaa kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kukaa kwake kimya hakukufanyi wewe uone kwamba Mungu amekuacha au Mungu ashughuliki na jambo lako. Tukatoa mifano mingi kwa watumishi wa Mungu wengi waliotutangulia.
Tangu Mungu alivyotoa ahadi kwamba utakuwa hivi, utakuwa mtu mkubwa, utabarikiwa hivi, hakuendelea kuongea, alisubiri ile siku itakapofika. Lakini yeye anatuambia sisi tuombe bila kukoma, alafu tumkumbushe, japokuwa yeye huwa sawa. Lakini pointi yangu hapa ni kwamba usifikie hatua ya kuzira, usifikie hatua ya kukata tamaa. Endelea kusubiri ukijua hakika ya kwamba Mungu wako ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu alishasema kila aombaye atafanyaje? Atapewa. Kila atafutaye atafanyaje? Ataona. Kwa hiyo usije ukafikia hatua ya kukata tamaa, usije ukafikia hatua ya kuzira maombi. Mtu mwingine anasema sasa nimeomba miaka imepita, hata huko kanisani siendi. Jina la Bwana libarikiwe. Tena watu wengine wameomba mwanadamu mwenzake kitu fulani, labda ni mama akamuomba baba kitu hakumpa, labda ni hela au nguo au fulani hakumpa. Sasa akafikiri labda kwa kumkomoa ni kutokwenda wapi? Kanisani. Yaani anazira hata kwa Mungu kwa sababu hakupewa kitu fulani, labda ni baba hivyo. Lakini kimsingi kwa mtu anayemfahamu Mungu huwa amejaa uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima uwe mvumilivu. Hata Mungu anasema watu hawa ndio nitakaoangalia, watu wenye mioyo iliyopondeka, watu wanyenyekevu, watu watetemekao wasikiapo neno la Mungu. Maana yake nini? Maana yake mtu anayemjua Mungu na anayejua kwamba Mungu sio mtu hata akasema uongo, lazima atakuwa na hali ya kuvumilia tu, hali ya unyenyekevu tu, hata pamoja na kutokupokea kile anachokitaka, bado atakuwa na moyo wa uvumilivu. Na anatuhakikishia kwamba bado Mungu anawaangalia watu wa jinsi hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Waebrania 12 mstari wa pili. Waebrania 12 mstari wa pili, Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza nini hapa katika swala la uvumilivu? Ukishajua ya kwamba hiki kitu ninachokiomba, hiki kitu ninachokitarajia kutoka kwa Mungu, kwamba ni lazima atanipa, basi huwezi kuwa na hali yoyote. Yaani unakuwa na tumaini. Unakuwa na tumaini kwamba nitapata tu. Kama jinsi ambavyo Yesu alivyojua kabisa ya kwamba hii kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yake kwamba lazima ahakikishe anaukomboa ulimwengu kwa kifo chake cha msalaba. Aliangalia mazingira yaliyokuwa yakimkabili, akaona katika ulimwengu wa roho mateso atakayoyapata. Lakini hata pamoja na hayo, alivyoangalia kwamba ni nini kilicho mbele yake chenye utukufu mwingi, akaona kabisa ya kwamba kuna haja ya kuendelea kustahimili, kwa sababu huyu alianzisha hii kazi ndani yangu yuko pamoja na mimi na atahakikisha anaitimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyo Yesu aliyoko ndani yako, ambaye yeye amekuahidi kwamba atakupa ukiomba, kama huna mashaka naye, kama unamwamini, basi utatiwa nguvu katika imani, ukijua kwamba alichoniahidi Mungu lazima atafanyaje? Atanipa. Lakini ukikosa uvumilivu, basi ujue umetengeneza mazingira ya kutokujibiwa maombi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mstari wa 18 anasema, Waebrania 2:18 anasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo inawezekana unapita katika jaribu, inawezekana unapita katika changamoto, inawezekana una uhitaji fulani, inawezekana yani kuna magumu fulani yamekukabili na huoni kabisa, yani kila ukiomba unaona giza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kumbuka katika hii mstari wa 18 wa Ibrania wa pili, Ibrania sura ya pili, anasema mwenyewe aliteswa, akajaribiwa, akakutana na majaribu mengi makubwa, lakini bado yeye alifanyaje? Alishinda hayo majaribu. Na kama alishinda, basi maana yake hata sisi atatusaidia kufanyaje? Kushinda. Kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alijaribiwa, aweza kuwasaidia wao wajaribiwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Afu ni ahadi yake, alishasema, ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Lakini akasema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Kwa nini tujipe moyo? Kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu, manake na sisi tutaushinda. Kwa nini tuushinde? Kwa sababu yeye anakaa ndani yetu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na katika swala la kuendelea kuwa na subira, kusoma Zaburi ya 40, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, Biblia inasema, na alimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu. Akaniinamia akasikia kilio changu. Nani anapata picha pale? Yaani unapataje picha kwamba yani Daudi alimngoja Bwana kwa saburi, yani alimngoja Bwana kwa uvumilivu mkubwa katika dhiki yake, katika shida yake, akamsubiri Bwana kwa uvumilivu wote. Saburi ni uvumilivu uliokithiri, yani uliopitiliza. Biblia inasema akaniinamia akakisikia kilio changu. Yani si unajua mtu kama unamnongeneza jambo fulani, anafanya nini? Yani anakuinamia, anakusikiliza kwa makini. Ndio maana anasema akamuinamia akasikia kilio chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu mstari wa pili anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Daudi alipita katika mazingira magumu, changamoto zito, lakini akaona anaomba, anaomba, haoni matokeo, aone matokeo. Akazidi kuomba na kusubiri na kusubiri mpaka akaandika hii Zaburi kwamba na alimngoja Bwana kwa saburi, mpaka Yesu akabidi amuinamie, amsikilize shida yake. Na alipoisikia shida yake, Biblia inasema alimpandisha toka shimo la uharibifu. Yaani akaanza kushughulika sasa na changamoto yake. Kama ilikuwa ni aliugua, manake Daudi kwa nyakati hizo aliugua mpaka, yani katika Zaburi yake ya kusoma anakwambia, yani mpaka mbavu zake zilikuwa zinahesabika. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kama ni nyakati kama hizi ingesema huyu jamaa ameugua ukimwi, maana mpaka mbavu zilikuwa zinahesabika. Na katika mazingira hayo hayo bado alikuwa anajua kwamba Mungu iko siku atanitokea na akanipa uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya reference kwa somo la Jumapili utaona kabisa kwamba kuna haja ya kutengeneza mazingira mazuri wewe na nani na Mungu. Usiposhuhudiwa mwenyewe na nafsi yako kwamba mazingira yako na Mungu ni mazuri, huwezi kuwa na subira kwa kiasi hiki. Jina Bwana libarikiwe. Utajua tu kwamba mimi hapa yamkini nimepigwa, mimi hapa yamkini Mungu kesha niacha. Kwa hiyo utakuwa katika mazingira ya kukata tamaa, hutosubiri kwa tumaini lenye utukufu. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapojifunza kitu chochote tunachokijifunza, lazima kwanza ujiulize, hii ahadi na mimi inafanana? Kwa sababu tusije tukamwangalia Daudi alisubiri hata katika mazingira hayo, na wewe ukasema mbona Daudi alisubiri na mimi nasubiri, wakati huo mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, hata hujamkumbuka. Manake ukiangalia rehema alizoziomba Daudi, yani aliyeomba rehema mpaka akashuhudiwa nafsini mwake kwamba kwa maombi haya ya rehema Mungu hana dawa na mimi tena, hata pamoja na kosa kubwa ambalo alikuwa amelifanya, lakini alifanya toba ya kweli ya kutoka ndani ya moyo wake mpaka nafsi yake inashuhudiwa kwamba Mungu wako amekusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba pamoja na kumdai Mungu ahadi zake, je, mahusiano yangu mimi na Mungu yakoje? Haleluya. Mahusiano yako yakoje na Mungu wako? Sio unazing'ang'ania tu ahadi zake, wakati huo wewe maagizo yake yote umeyakanyaga chini, au katika maagizo yake mengi umeyakanyaga chini, machache tu ndo umeyatii, au umeyatii mengi, machache ukayakanyaga chini. Hayo hayo machache yatasababisha shetani asimame kinyume na wewe kuzuilia baraka au kuzuilia muujiza wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba nakufundisha kuvumilia na kuwa na subira katika kile unachokiomba, lakini kitu cha msingi kuliko vyote ni kuchunguza uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa sababu mawili, inawezekana Mungu anachelewa kwa sababu ya maisha yako unayoyaishi, lakini pia inawezekana Mungu anasubiri kwa sababu hajaona imani yako imefikia viwango anavyovitaka. Lakini pia Mungu anaweza akanyamaza kwa sababu anakuandalia mazingira. Inawezekana ulikuwa unaomba baraka. Inawezekana ulikuwa unaomba baraka, lakini hizo baraka Mungu anajua kabisa asipokuandalia maandalizi ya kutosha ya kukufanya wewe uweze kuenenda au kwenda sambamba na hizo baraka, utamwacha, utaacha wokovu. Hawezi kuiachilia kwanza hiyo baraka, lazima akutengeneze kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima akuimarishe kwanza katika imani. Lazima akufanye ujue kwamba wenye baraka kama unayoitaka walipita kwenye changamoto moja, mbili, tatu na wakafaulu. Sasa yeye anaweza akaamua akakupitisha kwenye changamoto hizo hizo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusiombe tu kwa sababu tumeambiwa tuombe bila kukoma. Tuombe pia na akili zikiwa ziko timamu, na tunajichunguza nafsi zetu na tunaangalia mahusiano yetu, maisha tunayoishi. Je, tunazo hizo haki za kupewa hiki kitu tunachokiomba? Sio tu unasimama unasema Bwana umesema katika neno lako 1 2 3. Bwana umesema katika neno lako 1 2 3. Lakini lile alilokuagiza wewe ufanye kitu, wewe hutaki hilo kulisema. Unaona hapo? Naye ashakwambia tii kila uamriwacho na Bwana. Lakini hiyo usemi, hilo ulisema. Ila unasema tu Bwana ulisema nikuite, utaniitikia, utanionyesha mambo mazuri.
Bwana ulisema nikuite wakati wa mateso, utaniokoa. Lakini kusema kwamba Bwana alikuagiza usiache kukusanyika kila itwapo leo nyumbani mwake ili akuonye kwa zaburi na nyimbo ili akufundishe. Kwa habari ya kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, mwenye moyo wa kusitasita yeye hana furaha naye, hilo ulitaki hata kulisema, kwa sababu kama ni imani ya kusitasita wewe ndio unaongoza. Ila kwenye habari ya kwamba Mungu ulisema hapata kuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nyumba yako, na utahakikisha maisha nani siku zangu za kuishi utazitimiza. Hapo nalisema kwa ujasiri wote, lakini alivyokuambia kwamba nitumikie kwa moyo wote, kwa nguvu zote, hilo ulisemi. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe, yani unapotaka upande wako, jua na upande wa Mungu anataka nini. Amen. Na ukiwa mtafiti wa neno la Mungu, ndio maana nasema imani chanzo chake ni kusikia mwanangu. Mimi nataka nikwambie hivi, nilikuwa nalisema sana ili hii ahadi ya Mungu kwamba Bwana ukiwa upande wangu nani aliye juu yangu? Nimelisema sana. Jina Bwana libarikiwe. Miaka mingi nimelisema sana. Lakini the way juzi nilivyolitafakari na nilivyolimumunya na nilivyolipiga muhuri kwenye moyo wangu, nimekuwa ni mtu mwingine. Jina Bwana libarikiwe. Yaani nimekuwa ni mtu mwingine, na kwa mapana makubwa nimeona kabisa kwamba wakati mwingi nilikuwa nalitamka hilo neno sikustahili. Amen. Amen. Manake mpaka Mungu aje afikie hatua ya kuwa upande wako. Just imagine, mpaka aje afikie hatua ya kuwa upande wako. Umefanya nini kwake? Ni vitu gani ameviona kwako mpaka aamue kusema mimi huyu lazima nihakikishe niko upande wake muda wote wa maisha yake. Nini ulichokifanya? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani lazima uwe umefanya vitu ambavyo Mungu anasema by any means, yani lazima nihakikishe mtu atakayesimama kinyume na huyu mtu cha moto lazima akione. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tu hivi. Sasa ndo nikasema sasa Mungu, hey, sasa yani nahakikisha labda uwe hilo neno sikupata, yani sikupata ufunuo na hilo neno, lakini kama ni neno ambalo nilipata ufunuo nalo naling'ang'ania Mungu, hata kama ni ligumu kiasi gani kulitenda, hata kama ni gumu kiasi gani kulitekeleza, nitalifanya tu, kwa sababu nisipolifanya maana hautakuwa upande wangu. Na hata utakuwa, hata ukiwa upande wangu, utakuwa upande wangu kwa viwango vidogo, kiasi kwamba mimi nitakavyotaka vikubwa ukivilinganisha na viwango vya mimi kuwa upande wako vitakuwa havitoshelei. Kwa hiyo hutaninyima ninachokitaka. Na mimi nikasema sitakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni rahisi sana kusoma na kusema kwamba tumikie Mungu ili kwamba siku moja utamkumbusha Mungu kama Hezekia alivyofanya. Yaani Hezekia alivyosema hivi, Mungu kumbuka, nimekwenda mbele zako kwa moyo wa ukamilifu. Yaani kuna package ya mambo makubwa aliyoyafanya Hezekia ambayo sio mchezo, mpaka Mungu kweli anakumbuka, anasema I say, huyu jamaa hapana. Sio mambo madogo aliyofanya. Kwamba alikuwa anakuja tu ibadani hapa anaomba, anafagia, fanya mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mpaka yeye mwenyewe yanampa kulia sana sana. Maana yake anasema hivi kweli Mungu akumbuki niliyoyafanya? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwanangu, ninachokuomba uwe makini.
Yaani usiwe mtu vuguvugu, usiwe mtu unatamani ufanyiwe tu wewe, lakini Mungu anapokuambia fanya hivi kwa ajili yangu, unakuwa na moyo mgumu. Hivi hata wewe kama mwanadamu tu wa kawaida, hebu fikiria, weka tu kwenye mzani kwamba mtu kila siku anataka aje kwako akwambie naomba chumvi, nimeishiwa chumvi, unampa. Kesho anakuja kibiriti, naomba ni, anakupa. Kesho anakuja moto, anakupa. Kesho kutwa unga, anakupa. Lakini siku ukienda kwake maneno mengi, yaani umechelewa, jana tu ndo nimemaliza kidebe cha unga, jana tu ndo nimemaliza. Hivi najiuliza hapa nafanyaje kupata? Ukienda siku nyingine, aye, yani nimemaliza sasa hivi, sasa hivi. Hivi unafikiri, hebu niambie kiukweli kabisa, niambie, utaacha kuvunja huo uhusiano? Hata kama unajua kabisa unatenda mema, maneno hata Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Kweli ndio wema wa aina hiyo? Sasa Mungu, sasa kila siku Mungu ulisema hivi, kila siku Mungu ulisema hivi, lakini Mungu anapokuambia fanya hivi ili iwe hivi, Jina la Bwana libarikiwe. Haya, hebu turukeruke maandiko mengine, lakini twende kwenye namba 2, manunguniko. Kuna maombi ambayo mtu anamuendea Mungu kwa kunungunika. Jina la Bwana libarikiwe. Au analalamika, kwa nini, kwa nini Mungu, kwa nini? Kwani mimi nimekosea nini? Kwani mimi nini? Kwani mimi nikoje? Mbona fulani umemfanyia? Mbona wale umewapa? Mbona hivi ilikuwa hivi? Mbona waliokuomba aka yuko? Yaani mpaka anamkumbusha Mungu watu kwenye Biblia ambao walifanya mambo makubwa, alafu walivyomuita Mungu, Mungu aliitika akafanya mambo makubwa. Anataka kujilinganisha naye, lakini yeye mwenyewe Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya kunungunika au kulalamika, kiukweli Mungu hayampi kabisa mguso, yani hayamgusi Mungu kiujumla. Biblia inasema katika Isaya 41 mstari wa 21, anasema haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Haya leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Yaani maneno gani? Maneno yenu maana yake ni maombi, si ndio? Mungu ninaomba hiki, Mungu ninaomba hiki, Mungu ninaomba hiki, sawa. Lakini toa hoja zako zenye nguvu. Je, unayo haki ya msingi ya mimi kukupa hicho unachokitaka? Mungu anakuuliza. Wewe ndio unatakiwa ujue. Unayo hoja ya msingi ambayo Mungu anajua kabisa kwamba hiki kitu unachokitaka ni haki yako. Haya, hata kama sio haki yako, je, unayo hata kama sio haki yako, je, unayo hoja ya msingi ya kumwambia Mungu kwamba Mungu, madamu mimi kama mtumishi wako niliweza kufanyia hivi na hivi na hivi, na wewe mwenyewe uliona, naomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inakuwa ni hoja ambayo inamfanya Mungu ashindwe kunyamaza. Hata kama alikuwa hana mpango wa kukupa leo, atakupa, kwa sababu hoja zako zina nguvu. Unamwendea Mungu kwa hali ya uhakika kwamba uhusiano wako wewe na yeye ni mkubwa, ni mtii. Akikuagiza kitu unafanya tena kwa wakati bila kuumia moyo, ukijua kabisa unayempa ni baba yako wa mbinguni, mfalme wa Yakobo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Enda mbele za Mungu kwa manunguniko, haitokusaidia. Unatakiwa uende mbele za Mungu kwa hoja zilizo na nini? Na nguvu. Nenda mbele za Mungu kwa hoja zilizo na nguvu. Juzi kuna kijana wangu mmoja alikuwa akinifanyia kazi ya ufundi. Nilikuwa nafunga kamera CT scan nyumbani kwangu kule mpaka maeneo ya biashara. Lakini kabla sijafanya hayo maamuzi, niliingia mbele za Mungu wiki nzima, namwambia Mungu, naomba unisamee kufanya jambo hili, kwa sababu hili jambo linaonyesha, yani kwangu mimi itaonekana kama mtu nisiye na imani na wewe, wakati wewe umenilinda zaidi ya miaka inakaribia 20, inakaribia 20 au 15 mpaka 20. Tangu niliposema sitaweka mlinzi nyumbani kwangu wala kwenye eneo la biashara yangu, sitaweka mlinzi, ila hela ile nitakayokuwa na walipa wao nitakuwa nakupa wewe, naifanyia kazi yako wewe. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwa miaka hiyo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Hata siku moja nilivyokuja kuibiwa katika mazingira ya ajabu, nilipomuuliza Mungu alisema wazi wazi kwamba hapo sio umeibiwa, hapo ni umeokolewa, maisha yako yalitakiwa yaondoke. Kwa hiyo TV iliondoka hapo imekuwa dhamana ya uhai wako. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia Mungu, sawa, mimi nakubaliana na wewe kabisa, yani, lakini naomba nifunge kwa sababu zifuatazo. Nikatoa hoja zangu za msingi ambazo sio za kunifanya mimi nikose imani na nia. Yaani sio kwamba nimekosa imani na Mungu wangu kwamba ataendelea kunilinda, isipokuwa kuna maswala ya kijamii, kuna maswala ya kifamilia ambayo kimsingi wao hawawezi wakasimama na imani nilionayo mimi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kila wanaopiga kelele fanya hivi alafu sifanye, yani inaonekana kama ni mtu mjeuri fulani hivi, lakini hawajui kwamba mimi na maagano gani na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka nilipoona amani ya Kristo imetawala ndani ya moyo wangu ndo nikajua na Mungu ameniruhusu. Sasa wakati ninatafuta mtu, kuna mafundi wengi niliwahi kuongea nao kwamba wanafanyaga hizo shughuli na nini, lakini nikaja nikapewa kijana mmoja hivi, mtoto wa miaka kama sio kati ya 20, 22, 23. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi huyo kijana nimeonyeshwa tu kwamba huyo kijana anaweza akakufanyia kazi yako nzuri. Nikamwambia Bwana, mimi nahitaji mtu mwaminifu kwa sababu hivi vitu ni vitu vya siri. Sasa ukimpa tu mtu, yani ni kama sasa wewe una badala ya kutengeneza utakuwa unaharibu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia hapana, huyu kijana atakusaidia. Yaani yule mmoja tu nilioletewa ni Mungu kabisa alimleta kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumefanya naye, yani nikamuuliza, mwanangu, sasa hii kazi unafanya kwa kiasi gani? Akanipigia mahesabu yake. Nikasema hivi ni kweli au amekosea? Yaani kiasi kidogo, yani kiwango nilichokuwa nategemea na kiwango alichoniambia, nikaona kabisa kama vile amekosea. Kumbe hajakosea, isipokuwa kuna mambo niliyafanya kwenye maisha yake alivyokuwa mdogo. Kuna jambo nililifanya kwake, yani akulisahau mpaka leo. Na nilipompa ile kazi akasema, yani mimi nakufanyia kama baba yangu mzazi. Na hakuniambia kwanza, amekuja kuniambia baadaye. Akaniambia, baba, mimi unikumbuki kweli? Nikamwambia, mwanangu, mimi sikukumbuki. Akasema, mamangu mzazi aliwahi kufanya kazi kwako. Umkumbuki mama fulani hivi alikuwa kama ana mguu blazon hivi na nini, na sasa hivi ni marehemu, umkumbuki? Kwa mbali sana nikamwambia, yani miaka 10 na kitu, kama 18.
Imepita. Akaniambia mimi wakati nasoma miaka 18, miaka kama 8 au 10, wakati nasoma chuo cha ufundi nilikosa kabisa ada. Nikaja kwa mama, tena nimfuata pale pale kazini kwako, nikamweleza mama. Mama akaniambia, sasa mwanangu nafanyaje? Kama ni mshahara hautoshi chochote kukulipia. Na hata hivyo mimi nishachukua, nishakopa kwa baba hela hiyo nishaitumia. Sasa tunafanyaje? Naona nikamkuta yuko pale ana huzuni fulani hivi mtoto yule. Nikamuuliza mamake, vipi mbona mtoto kama? Akaniambia labda akueleze mwenyewe. Yule mtoto nikamuuliza una shida gani? Akanieleza kwamba shule nimefukuzwa, kunatakiwa ada na nini na nini. Yaani ndio kipindi cha mtihani na nini na nini. Sasa sielewi, nimekuja kwa mama, mama ananiambia hela hana, kwako alishakopa, sio na nini. Yule kijana, yule mtoto nikawa nimemlipia ile ada yote ya mwaka mzima. Alafu nikampa na hela ya matumizi, nikamwambia hii ya matumizi. Sikukumbuka. Yaani ikawa ndo hapo hapo nimeachilia, nimesahau. Lakini yule kijana akaja kunikumbusha juzi. Akaniambia, baba, wewe unijui. Najua unijui, lakini sasa ndo nakujulisha kwamba mimi ni mtoto wa mtu fulani fulani. Nimewahi kuja kwako nikiwa nasoma, nimeishiwa, kanisaidia. Na elimu hii nilionayo ambayo wewe unataka ikafanya kazi nyumbani kwako, kama sio wewe mimi nisingekuwa nayo. Kwa hiyo sikuona sababu yoyote. Yaani mimi amefanya kazi kwangu siku 3, yani kuanzia akija asubuhi mpaka saa 2 ya usiku, saa 3 anaondoka. Siku 3. Akanambia mimi, yani hii labor charge niliyoiweka hapa, nimeweka labor charge ya kunisaidia mimi na huyu msaidizi wangu tuweze kula na kuweza kumtoa huyu, lakini mimi sikuona sababu yoyote ya kukuchaji wewe kama ninavyowachaji watu wengine. Ndio nikaona hii ni kweli kabisa, kwa sababu kiwango alichonitajia sikutegemea, kwa sababu nilishafanyaga tafiti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata yani unaenda mbele za Mungu kwa hoja. Sio, unanielewa? Sasa kuna hoja nyingine hata wewe mwenyewe uzikumbuke, lakini Mungu anazikumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni watu wengi ambao mimi nimewahi kukutana nao, ananiambia tu, kuna siku fulani ulinisaidia hivi, kuna simkumbuki wala sielewi wala nini. Sasa vitu kama vile ukivitengenezea mazingira kwenye maisha yako, nataka nikuambie hivi, ndio inapofikaga mahali Mungu anafanya maagano na wewe. Sio, unanielewa? Mungu anafanya maagano na wewe. Yaani ukisikia andiko linasema atakaye mgusa atakuwa amegusa mboni ya jicho langu. Sio hivi hivi tu eti kwa sababu umesema Bwana Yesu nakuja kwako, ni mimi mwenye dhambi, nioshe nitakase, ikaishia hapo. Alafu ndio uanze kudai kwamba umesema atakayetugusa atakuwa amemgusa mboni ya jicho lako. Sio kirahisi hivyo. Tengeneza mazingira ambayo Mungu atasema kabisa kwamba kwa huyu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mwanangu, usiende mbele za Mungu kwa malalamiko, nenda mbele za Mungu kwa hoja. Sasa yule kaniongezea mimi sehemu ya hoja, silishasahau, lakini kaniongezea tena. Siku nyingine nikitaka kwenda mbele za Mungu, kumbuka hata yule kijana Mungu alikurudishia utukufu wewe kwa sababu ya nilichokifanya mbele zako. Amen. Na inakuwa ni hoja yenye nguvu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mambo ambayo unayafanya kwa ajili ya Mungu, na hayo Inawezekana usiyasahau. Itakuja kuwa kwako ni hoja yenye nini? Yenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukisoma Habakuki 1:2 mpaka 3, hapo mwanzo Habakuki alionyesha kulalamika, na haya ndio maombi ambayo Mungu hataki. Habakuki 1 mstari wa 2 anasema, E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu huu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mstari ule wa kwanza akaanza kwa kusema, akarudi tena akajifikiria, akaona hii hapa ishachemka hapa. Akasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaenda mbele za Mungu katika namna fulani ya kujieleza, ikaonekana kama unalalamika, lakini uwe tayari ulishafanya maamuzi au conclusion kwamba pamoja na hii, lakini mimi nitaendelea kumsubiria Mungu mpaka hapo kitakapoeleweka. Kwa sababu hiyo sasa mimi naamua kufanya maombi, silali usiku. Yaani ikifika tu saa 6 usiku mimi nahama kitandani nashuka chini mpaka Mungu atakavyonijibu. Au yani kitanda kwangu ni yani iwe kama kituo cha polisi mpaka Bwana atakavyonijibu. Jina la Bwana libarikiwe. Ilifika mahali, kwa sababu unaona unaomba kitu, unasubiri kitu hakitokei. Unaomba kitu, unasubiri kitu hakitokei. Yaani unahisi kabisa humu ndani, unaona kabisa kama Mungu ameshajibu, lakini haitokei katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Sasa unaamua kufanya maamuzi magumu kama alivyofanya Habakuki, akasema sasa mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Jina la Bwana libarikiwe. Atakaloniambia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukachagua ukasema mimi, yani kwa habari ya chakula kwa habari ya kula mchana, yani maombi ya masaa 12 iwe ni nini? Kama sehemu ya maisha mpaka ieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani uone nini atakachokisema Bwana juu ya hilo. Uone lini Bwana atakavyokujibu juu ya hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakikisha hicho kitu unachokiomba. Hey. Mwanangu mimi, wewe niwaambie, huu ni ushuhuda utakujenga na wewe. Mimi kuna maombi magumu fulani ambayo nilimuomba Mungu, maombi magumu. Tena nishasemaga hapa kuna maombi matatu magumu. Nilimwomba nani? Muomba Mungu. Yani nimeshikana na Mungu. Nimegalagala chini. Mungu, mbona hutaki kunipa hiki kitu nacho? Mimi ni wapi ambapo mimi sijakufanyia unavyotaka? Kaka Mungu akaniambia hivi. Yaani alinipa, akaniletea watu fulani kwenye Biblia. Akaniletea Elia, Elisha. Alafu akaniletea Yesu. Alafu akaniambia, chunguza maisha yao, chunguza changamoto walizozipitia, chunguza magumu waliokutana nayo katika huduma yao. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akaniambia, unaweza, ili nikupe hicho unachotaka, utaweza kama walivyofanya hawa. Uko tayari kukaa porini na kula matunda kwenye miti tu, usionekane kwa kipindi cha miaka miwili mitatu? Utakapotoka huko uwe, yani uwe kama msukule fulani. Uko tayari? Kama akina Yohana Mbatizaji, uko tayari? Uko tayari? Nikashika kichwa nikasema, Mungu, kwa hiyo kama ulivyosema ni maombi magumu, ni magumu kweli. Sasa pamoja na kuandaa katika mazingira yote niliyojitahidi kujiandaa, lakini hivi viwango hutaweza kuvifikia, na nikikuruhusu, nikiachilia hicho unachokitaka, yaani badala ya kufurahia sasa kwako itakuwa ni mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukamuomba Mungu paka ukaona kwamba sasa, lakini Mungu hataki kabisa kukupa, hataki. Na si kwamba hataki kukupa kwa sababu anakuchukia, ni kwamba anakupenda upeo, kwa sababu anajua katika mateso utakayoyapata duniani hapa, akikupa hicho unachokitaka utapata mateso makubwa, alafu utakufa kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani unaweza ukamuomba Mungu tajiri, lakini Mungu akakupima katika ulimwengu wa roho na darubini yake ya huo tajiri utakapokuwa umeeneza kama unavyotaka, akaangalia kwenye ulimwengu wa roho akakuta kwamba hii wala hutachukua raundi, utakufa. Sio, unanielewa? Na katika kufa kwako hautakufa katika Bwana, kwa sababu utakuja kuniomba nikuokoe katika mazingira fulani ambayo mimi nitanyamaza, sitaweza kusema lolote kwa sababu nilishakupa baraka hizo. Nikisema lolote nitakuwa yani kama mimi mwenyewe najikanyaga. Kwa hiyo itabidi ninyamaze kimya, na nitakaponyamaza kimya utaondoka, utaenda kutafuta miungu, utaenda kupiga ramli kama alivyofanya nani? Sauli. Sauli alipotafuta Bwana akaona yani hajibiwi kabisa, yani Mungu amenyamaza, kila kijana amenyamaza. Akaona aende kwa nani? Kwa waganga wa kienyeji. Akaenda kwa waganga wa kienyeji akamwambia, naombeni munifufulie Elisha ili aniambie mambo haya kwa nini yamekuwa hivi. Namuomba Mungu amenyamaza tu. Sasa Mungu akanipa hiyo ramani, hiyo picha, nikasema mambo yenyewe ndio hivi. Jina Bwana libarikiwe. Yaani ukijiona kabisa kwamba wewe mbele za Bwana uko salama, uhusiano wako na Mungu ni uko safi, na hauna yani Mungu anavyokuangalia, kama ni upungufu wa kibinadamu ni wa kibinadamu tu, lakini kwa habari ya kumpenda unampenda kweli. Lakini umeomba jambo Mungu amenyamaza, na wewe nyamaza kimya. Ukimlazimisha kuna siku anaweza akakupa. Ukilazimisha kabisa kabisa, yani kabisa kabisa, kuna siku atakupa, lakini mwanangu utajuta kuzaliwa, utajuta kupokea hiyo baraka. Kuna mtu ananielewa? Nitakuja nikupe mifano siku moja ya kibibilia kabisa, utaona kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wazazi wameuliwa na watoto wao. Unajua hiyo? Watoto wameua wazazi wao kwa mapanga na kwa marungu. Umesikia mara nyingi kwenye nini?
Kwenye vyombo vya habari, si ndio? Wewe fuatilia, fuatilia sana, fuatilia sana. Utakuta huyo mama aliyeuliwa na mtoto wake alimtafuta huyo mtoto kwa miaka mingi. Sio, unanielewa? Mpaka akaona kabisa sasa hii haiwezekani, ngoja nikamtafute wapi? Kwa Karumanzira huko na nini. Akampata mtoto. Lakini mtoto amekuja amemuua. Kama ingejua mtoto atakuja kuniua, ingemtafuta. Haya, mtoto anakuja anachomwa moto mbele yako. Anachomwa moto mbele yako, mtoto ameshindikana. Yaani umeuza kila kitu ulichokuwa nacho kulipata madeni ya uko anakoiba. Kama to polisi unapeleka hivi, kama tu huko, yani ni hospitali ni polisi, hela zinaisha mpaka umeuza kila kitu ulichokuwa nacho kwa sababu ya mtoto. Na unakuta kwamba mtoto mwenyewe anampenda kuliko, kwa sababu alimngoja kwa miaka nenda miaka rudi. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ukiwa na ufahamu na akili za kukutosha, kuna vitu vingine ukiona Mungu amenyamaza na wewe nyamaza. Kama Mungu anakupenda atakwambia kabisa kabisa, yani atakwambia kama alivyoniambia mimi, akaniambia wewe uko na kuwaza mbali sana. Ya Bwana libarikiwe. Uko na kuwaza ni mbali, utaangamia. Jina Bwana libarikiwe. Kaambia mwanangu, Mungu anaambia mwanangu, hakuna mwanadamu aliyoko juu ya uso wa nchi leo anaweza kuyaishi maisha ya kina Elia. Na kwanza Elia, unajua udhaifu aliokuwa nao. Sasa nikikupa roho ya Elia, si utamaliza nchi nzima, utawamaliza watu wote, yani utaua kila siku. Yaani ningekuwa kama akitokea mtu mwenye roho kama Elia, unafikiria kina Samia wangekuwa? Shashusha moto, shashusha piga. Kama mtu yuko tayari kukaa njaa miaka 3.5 kwa sababu tu ya kuwakomesha watu wengine, alafu hiyo ndo roho unaitaka, unasema Mungu wa Elia, naomba imani kama ya Elia. Wewe Nipe roho. Yesu ulisema tukikuamini wewe, mambo uliyofanya sisi tutayafanya mara, yani zaidi ya yale niliyoyafanya. Uko tayari kusulubishwa msalabani? Baada ya hayo utayafanya kweli? Uko tayari mwisho wa siku kusulubishwa msalabani? Kwa sababu watakuua tu katika mazingira ambayo Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anajaribu, Mungu anajaribu kuangalia mazingira yako, anasema hiki unachokiomba kwako hakina faida. Kwa sababu kwanza ulitakiwa, najua kwamba una hasira kwa ajili yangu mimi, kama alivyosema Habakuki. Yaani anatamani watu wakubaliane na yeye kwa ajili ya Mungu wake, si ndio? Lakini akikupa hiyo roho hatari, utamaliza watu wote. Sasa watu wanatakiwa watubu, wamwamini Mungu, waende mbinguni. Wewe unashusha moto unaua 400 hapo hapo. 400 hapo hapo. Yaani kwa sababu tu unajua kwamba mimi nikisema Mungu anafanyaje? Anafanya. Sasa siku ukijua wewe hapo ulipo, hata wewe hapo ulipo, siku ukijua tu kwamba hivi mtu akikubabaisha ukimnyoshia tu kidole hivi anakauka, watu wangepata shida. Jina Bwana libarikiwe. Na si kwamba Mungu hawezi kukupa hiyo nguvu, ana uwezo wa kukupa hiyo nguvu, lakini anaangalia utaweza kuitumia kwa maslahi yake. Utatumia hayo kwa manufaa yako na kwa yani kujiproud kwako. Waswahili wanasema unajimwambafai, yani utajimwambafai katikati ya watu. Sasa wewe unanichezea mimi, tashusha moto sasa hivi. Wewe nani ushushe moto? Unasemaje? Wewe nani ushushe moto? Kwa jina la Yesu moto, ukasikia wewe. Yani Kila siku itakuwa ndio mchezo wa kuteketezaga watu na moto. Kwa hiyo Mungu, kuna vitu unaviomba alafu Mungu ananyamaza kwa sababu anaona kwamba hiki kitu kwake hakina maslahi na hata kwako hakina maslahi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba usimame juu. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia katika neno la nani? La Mungu. Haya ni maneno ya Mungu umeyasikia. Najua kwa sehemu imani yako imeinuliwa. Kwa sehemu kuna kitu ambacho kimejengeka katika imani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia mafundisho yanakupa maarifa. Inawezekana ulikuwa unawaza vitu tofauti kabisa na Mungu anavyokuwazia, lakini umepata maarifa jioni ya leo. Amen. Kwa hiyo kuwepo kwako leo hakujawa hasara, na najua kiendelea kutamani kuwepo na kuwepo na kuwepo, basi kila siku Mungu atakuwa anakulisha kwa ufahamu na maarifa, na hatimaye utampendeza Mungu. Hata unapoenda mbele za Mungu kuomba kitu, utaomba kitu kwa mapenzi ya nani? Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya jioni hii njema. Wewe ni Mungu mtakatifu mno. Watoto wako wameingia nyumbani mwako. Wewe unajua kila mmoja amekuja akiweje, lakini kwa jina la Yesu, kila aliyekuja akiwa na moyo ulioinama, kwa mamlaka ya jina la Yesu na uinua nafsi yake ikachangamke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kilio chao Bwana kikasikike na wewe, watendee sawasawa na mapenzi yako, wala si sawa na mapenzi yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema na mioyo yetu Mungu pale ambapo tunahitaji vitu ambavyo havifanani na mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia baraka juu ya wanangu hawa, naachilia neema ya uponyaji, naachilia neema ya ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Roho zote zilizo kinyume na maisha yao ninaziangusha chini kwa mamlaka zile ulizonipa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mmoja na aseme amen. Mpe Yesu makofi mengi tena na vigelegele. Haleluya.